Lisiwatenganishe, kwani sasa kitu kimoja. Lolote lisiwatenganishe, kwani sasa kitu kimoja. Siku ya leo twawashangilia bwana na bibi harusi hongera. Siku ya leo twawashangilia bwana na bibi harusi hongera. Mambo ya kigeni siwatenge, neno la Mungu linawatosha. Mambo ya kigeni siwatenge, neno la Mungu linawatosha. Siku ya leo twawashangilia bwana na bibi harusi hongera. Siku ya leo twawashangilia bwana na bibi harusi hongera. Ndiyo siku yetu tuliyoingoja kwa raha, kuwakaribisha nyote kwa harusi takatifu. Hii ndiyo siku yetu tuliyoingoja kwa raha, kuwakaribisha nyote kwa harusi takatifu. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Wazazi wa bi harusi, leo mpeni kwa heri, msipatwe na majonzi, hicho ndicho kimungu. Wazazi wa bi harusi, leo mpeni kwa heri, msipatwe na majonzi, hicho ndicho kimungu. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Tazameni kaka yetu ameshapata mkewe, baraka za Mungu kwenu, mkaishi kwa amani. Tazameni kaka yetu ameshapata mkewe, baraka za Mungu kwenu, mkaishi kwa amani. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Tulidhani haitafika. Hii ndiyo siku Tuliyoingoja kwa raha, kuwakaribisha nyote kwa harusi takatifu. Hii ndiyo siku yetu tuliyoingoja kwa raha, kuwakaribisha nyote kwa harusi takatifu. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Tulidhani haitafika. Ewe Yesu, ndio maana sisi twakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi twakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi twakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi twakutukuza.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi twakuinua.
Maana sisi leo
Twakuinua, ndio maana sisi twakuinua.
Ndio maana sisi leo
Twakuinua, ndio maana sisi twakuinua.
Ndio maana mimi Baba
Twakuinua, ndio maana sisi twakuinua.
Ndio maana wao leo
Twakuinua, ndio maana sisi twakuinua.
Ndio maana yeye kaka
Twakuinua, ndio maana sisi twakuinua.
Ndio maana sisi leo
Twakuinua, ndio maana sisi
Wapi shangwe na vigelegele? Leo ni siku yetu kuu ya bwana harusi kupata jiko lake. Ni maajabu yake Mungu wa mwanzilishi. Ametenda makuu katika maisha yake. Anayo furaha. Jamani, tupige kelele kwa furaha. Umetenda mema, ewe Yesu, maana sisi twakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi twakuinua.
Umetenda mema, Roho Mtakatifu, ndio maana sisi twakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi twakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi leo twakutukuza.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi twakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana leo twakutukuza.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi. Anameremeta,
Obeka anameremeta, Obeka anameremeta, Obeka wetu anameremeta, Obeka wetu anameremeta.
anameremeta, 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 Anameremeta.
Wapi shangwe na vigelegele kwa bwana harusi? Jamani, vigelegele! Ona leo wameng'ara. Pigeni vigelegele!
Tupambe maua.
Oh, panueni duara jamani, tuwapambe maua eh.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Oh, panueni duara jamani, tuwapambe maua leo.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Jamani, tupambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Tupambe maua.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Tupambe maua eh.
Panueni duara jamani, tupambe maua.
Wapi shangwe na vigelegele kwa maharusi? Oh, maua eh.
Tupambe
Oh, maua eh.
maua, tupambe maua,
Oh, maua eh.
tupambe maua,
Oh, maua eh.
tupambe maua,
Oh, maua eh.
tupambe
Oh, maharusi wetu leo.
maua, tupambe
Oh, maharusi wetu leo.
tupambe
Oh, maharusi wetu leo.
tupambe
Oh, maharusi wetu leo.
maua, tupambe
Oh, maharusi wetu leo.
tupambe maua,
Oh, maua eh.
tupambe maua,
Oh, maua leo.
tupambe maua,
Oh, maua eh.
tupambe maua,
Oh, maua eh.
tupambe maua,
Oh, maharusi wetu leo.
tupambe
Oh, maharusi wetu leo.
tupambe
Oh, maharusi wetu leo.
tupambe
Eh, maharusi wetu leo.
tupambe
Oh, maharusi wetu leo.
tupambe.
Wapi shangwe na vigelegele kwa maharusi? Jina lako lipewe sifa milele leo.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Nasema jina lako, haleluya.
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Daima jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
sifa, nasifu jina lako,
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
daima jina lako,
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
tuimba jina lako.
Sifa milele.
Wamevumilia, wameshinda ujana, si maombi yao ni ya mwanzilishi.
Wamevumilia, wameshinda ujana, si maombi yao ni ya mwanzilishi.
Oh, wamevumilia, wameshinda ujana, si maombi yao ni ya mwanzilishi.
Wamevumilia, wameshinda ujana, si maombi yao ni ya mwanzilishi.
Oh, wamevumilia, wameshinda ujana, si maombi yao. Tumeona mkono wako, ndiyo maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali tumefika, tumeona wema wako, ndiyo maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali tumefika, tumeona kutuinua, ndiyo maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali tumefika, tumeona wema wako, ndiyo maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Oh, wewe, wewe, wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
twaimba wewe, wewe, wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
oh, twasema wewe, wewe, wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
oh, twasema wewe, wewe, wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
oh, twasifu wewe, wewe, wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
oh, twasema wewe, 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 haleluya.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza. Kwa kweli mahali amefika maharusi wetu, si kwa nguvu zao, ila ni kwa nguvu zake Mungu wa mwanzilishi. Kama unao furaha, pigia Mungu kelele za furaha. Mahali wamefika, wameona nguvu zako. Ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali wamefika, wameona ushindi wako. Ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe Ebeneza, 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 wewe Ebeneza.
Wamefika wameona nguvu zako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Wamefika wameona ushindi wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Shangwe na vigelegele.
Hii ndiyo siku yetu tuliyoingoja kwa raha, kuwakaribisha nyote kwa harusi takatifu. Hii ndiyo siku yetu tuliyoingoja kwa raha, kuwakaribisha nyote kwa harusi takatifu. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Tazameni bibi harusi, leo mpeni kwa heri, msipatwe na majonzi, hicho ndicho kimungu. Wazazi wa biharusi, leo mpeni kwa heri, msipatwe na majonzi, hicho ndicho kimungu. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Tazameni kaka yetu ameshapata mkewe, baraka za Mungu kwenu, mkaishi kwa amani. Tazameni kaka yetu ameshapata mkewe, baraka za Mungu kwenu, mkaishi kwa amani. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Hii ndiyo siku yetu tuliyoingoja kwa raha, kuwakaribisha nyote kwa harusi takatifu. Hii ndiyo siku yetu tuliyoingoja kwa raha, Nyote kwa harusi takatifu, tulidhani haitafika na leo imewasili. Tulidhani haitafika na leo imewasili. Tazameni kaka yetu ameshapata mkewe, baraka za Mungu kwenu, mkaishi kwa amani. Tazameni kaka yetu ameshapata mkewe, baraka za Mungu kwenu, mkaishi kwa amani. Tulidhani haitafika na leo imewasili. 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 Tulidhani haitafika na leo imewasili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame sote,
Let us all stand up.
kwa kuwa maharusi peke yao,
But the grooms and the brides to sit down.
na tuinamishe vichwa vyetu
We bow down our heads
ili tufungue ibada hii.
so that we open this service.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo Bwana umeitayarisha, maana ulijua siku na wakati kama huu tutakusanyika hapa kwa ajili ya harusi ya watoto hawa. Baba, ninakushukuru kwa vile ulivyotuleta. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutujalia kuwa mashahidi wa kuondoka kwa watoto hawa. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Naomba tukae ndugu zangu.
Let us all sit down.
Hii ni siku ya furaha.
It's a day of great joy.
Unajua kuna mambo mengi
You know, there are so many things
kwa mtoto aliyezaliwa, kijana kwa msichana.
to a child who is born, a youth or a boy, girl.
Kuna mashawishi mengi,
There are so many persuasions.
kuna mambo mengi,
There are so many things.
lakini ile kweli ya Mungu ni hii: hata uende wapi, hata uende wapi, lakini kweli ya Mungu ni hii:
But the truth of the Bible is this. Wherever you may go, wherever you may go, but the truth of God is this, that you live
kuondoka mbele ya mashahidi wengi
before many witnesses, witnessing your departure.
wanashuhudia kule kuondoka kwako. Maana mwanadamu si kama mnyama.
Because a human being is not like an animal. No.
Si kama mnyama.
It's not like an animal.
Siku ile alizaliwa, watu walienda wakamuona.
The day you were born, people came to see you.
Ni mtoto gani?
What type of a child?
Ni msichana.
Is a girl.
Ni mtoto gani?
What type of a girl?
Ni mvulana.
Oh, it's a boy.
Ikawa ni siku ya kwanza ya yeye kuja hapa duniani, watu wakaenda wakamuona.
And that was the first day of you coming to this earth. People came to see you.
Na siku ya kuunganishwa,
And the day you are united, that you are returned
kurudishwa pale Mungu alipomtoa
where God took you from,
arudi kwa mwili wake,
that you may go back to your flesh.
hiyo nayo ni siku mashahidi waweko
That is also a day that many witnesses,
wa kuona kule kurudishwa kwake
they come and see that you are returned
ndani ya mwili wake.
inside your flesh.
Maana Mungu alimfanya azaliwe kwingine,
Because God made that That you may be born at another place, and he's the one who knows where, in which body he took you from.
na yeye ndiye anajua alimtoa kwa mwili wa nani. Hata kama uko wapi, hata kama uko wapi, siku itafika.
Even if you are very far, even if you are very far, but the day will come.
Ikisha kufika, hii miili inatafutana,
Once the day comes, these bodies will be looking for each other.
inatafutana, inatafutana mpaka itakapokutana, alafu inarudi kuwa mwili mmoja tena.
They'll be looking for each other. They'll be looking for each other until the time you meet. And then you become now one flesh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo sisi sote ambao tumejaliwa kuwa ndani ya kanisa hili, sisi ndio Mungu alitaka tuwe mashahidi na kuona kwenda kwao hawa.
So all of us here who have been enabled to be inside this church, we are the ones who God wanted to come and witness and to see they are going,
Maana imefika siku ya pili,
because this is now the second day.
hii ni harusi ya pili.
This is the second celebration.
Alizaliwa na sasa anaoa na kuolewa.
He was born. Now you're getting united to marriage, getting married.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba utusomee Biblia,
So let us read from the Bible, the book of Genesis,
kitabu cha Mwanzo mlango wa pili,
chapter 2.
Mwanzo
Genesis chapter 2,
2:18
verse 18
mpaka 22.
to 22.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
And the Lord God said, "It is not good this man should be alone. I will make him a helpmate for him." And out of the ground the Lord God formed every beast of the field and every fowl of the air, and brought them unto Adam to see what he would call them. And whatsoever Adam called every living creature, that was the name thereof. And Adam gave names to all cattle, and to the fowls of the air, and every beast of the field. But for Adam there was not found a helpmate for him. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. And the rib which the Lord God had taken from the man made he a woman and brought her unto the man.
Maana hangeweza kumpa mtu mwingine.
Because he wouldn't have given that to another person.
Adamu alikuwa hajaongea bado,
Adam had not spoken anything
maana hakuna mtu wa kuongea na yeye,
because there was nobody he could talk to.
ni wanyama walioko duniani.
There were all animals in the earth.
Yeye ni mtu peke yake,
He is the only human being.
hana mwenzake kama yeye.
He had no companion like him.
Ndio Mungu akamfanya siku hiyo aanze kuongea
That's why God had to make him that day to begin talking
kwa kumpa kazi.
by giving him some assignment.
Kazi ya kwanza aliyopewa Adamu,
The first assignment that Adam was given,
aliletewa wale wanyama wote wa duniani na wadudu wote,
all the animals of the earth were brought to him, and all the ants,
wanyama wa kufugwa, wanyama wa msituni na kila kitambaacho
all the fowls of the air, all the wild beasts, and everything crawling,
na ndege wa angani wote,
and all fowls of the air,
aone kama atawahitaji.
to see how he will call them.
Na kila jina alilokiita Adamu, hilo likawa ndiyo jina lake.
And every name that Adam gave, that is now its name.
Adamu akawapa majina yao wote,
So Adam gave all the names of the animals, but
lakini hakuonekana wa kufanana naye
there wasn't found anyone that was like him that would help Adam.
wa kumsaidia Adamu. Ndio Mungu akampa usingizi mzito huyo Adamu, akalala.
That's why God had to give him a very deep sleep. He had to sleep.
Alipokuwa amelala, alitwaa ubavu mmoja, alafu akapafunika nyama, na ule ubavu alioutwaa ndio aliofanya mwanamke, alafu akamleta kwa Adamu.
Now when he was asleep, he took one of his ribs and then covered that place with flesh. And out of the rib that he took, from that he made a woman and brought the woman to Adam.
Kwa hivyo unapoolewa au unapooa, kabla hujaoa wewe si kamili,
So once you're getting married, or once you get married, before you get married, you are not complete
maana mbavu moja ilitolewa.
because one rib is taken away.
Kabla hujaolewa wewe si kamili, maana huko mahali ulipotolewa.
So before you're getting married, you are not complete because you are not where you are taken from.
Sasa siku hii Mungu anaregesha mbavu ile aliyoing'oa kwa yule mtoto wa kiume, anairegeshea mbavu hii mahali pake.
So this day, God is now returning that rib that he took from this young boy, he's returning it, that rib, to its place.
Yaani anairegesha kwa Adamu mwenyewe.
It means he's returning the rib to Adam himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo Biblia inasema mtu ampendaye mkewe
That's why the Bible is saying, whosoever loves his wife,
anajipenda yeye mwenyewe,
loves himself.
anapenda mwili wake mwenyewe, kwa sababu mkewe hakutoka mahali pengine,
You are loving your own flesh because your wife was not taken from the other place.
alitoka kwa mwili wake.
He came from your own flesh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni haki yenu kupendana, kuvumiliana kwa kila neno lile, kwa sababu hakuna mtu anayeuchukia mwili wake mwenyewe, bali huulea na kuutunza.
So it is your right that you should love one another, that you might persevere one another in everything, because there is nobody who can hate his own flesh. But you take care of him and take care of it.
Haleluya!
Hallelujah.
Ulea na kuutunza,
You take care of it because it has come from your own flesh.
maana umetoka kwa mwili wake mwenyewe. Haleluya!
Hallelujah.
Mungu ndiye aliyesema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
It is God who said, it is not good that this man should be alone. I will make a helpmate for him that look like him.
Baada ya ile kazi ile, amepeana majina.
After all the work done, he had given all the names.
Alipopewa ule usingizi,
When he was put in deep sleep,
akang'olewa ile mbavu,
and the rib was taken away, and a woman was made, and brought the woman to him while he was still asleep.
akafanywa mwanamke, akamleta kwake akiwa yeye bado amelala. Sasa alipoamshwa
So when he was made to wake up,
akakuta kuna mtu kama yeye.
he found there was a woman like him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akakuta kuna mtu kama yeye, akasema sasa huyu ni nyama, ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu.
He found there is another creature like him. And he said, now this is meat, or these are bones out of my own bones, and meat from my own meat.
Kwa hiyo ataitwa mwanamke kwa sababu alitwaliwa katika mwanamume,
So she'll be called a woman because she has been taken from a man.
akaitwa mwanamke.
She was called a woman.
Sasa huu mwili ndio uliita huyu mke mwanamke, lakini Mungu alisema ni msaidizi.
So your flesh is the one that called the woman a woman. But God said she's a helpmate.
Mungu hakumuita mke, alimuita msaidizi.
God not called her a woman, called her a helpmate.
Na ukitaka kujua kweli ni msaidizi, na atoke kwa ile nyumba siku tatu, ende akasalimie.
And if you want to know the truth, that this is a helpmate, let her come out of the house for 3 days. That she goes out to see other people.
We mume baki hapo nyumbani zile siku tatu peke yake zile, utajua kumbe hii nyumba huiwezi.
You as a husband, you remain at home. For only 3 days, you'll find that you cannot manage the house.
Mara ni kuangalia huku, mara ni kuangalia huku, unaona kale mmekuwa na kazi nyingi huku.
Because you're looking this side, another time you're looking this side. You find there are so many things there.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mwenye hiyo nyumba hayupo.
Because the owner of that house, that's why you see, you can go out, both of you.
Ndio unaona mnaweza kutoka nyote, safari imeandaliwa tangu juzi,
You are traveling, you are prepared for journey for the other day.
mmepambazukiwa hapo nyumbani, mmepambazukiwa hapo nyumbani, mmepambazukiwa.
Oh, okay, early morning at home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo hapo nyumbani mmepanga safari nyinyi hapo nyumbani, mkitoka mkifika pale anamaka, anarudi mbio huko nyumbani.
Right at home there. Now you are planning for your journey from home, going out. When you reach there, then she's surprised. She goes back to the house.
Sasa huyu hata tunachelewa
Oh, we are getting late.
haya masaa yote, unarudia nini tena huko nyumbani?
All those time. Why are you returning again to the house? No. She has remembered there is something she has left somewhere, which is that if you do not return it, you can come back and fight.
Amekumbuka ameacha kitu mahali ambapo asipokiondoa hata wewe unaweza kuja kuteta. Kwa kweli nyumba si yako, wewe unaona ni sawa sawa, unaenda, lakini yeye amekumbuka kuna kitu mahali amekiwacha,
Truly, because this house does not belong to you, you find it is okay for you to leave. But she has remembered there is something she has left somewhere.
kikaja ikaondolewa hapo, hata wewe unakuja kuteta.
If it is taken from there, you're coming back to fight.
Anarudi mbio tena mama, aende akaweke vizuri, ndio atoke tena.
So she'll go back to the house to go and put it properly. And then she comes out.
Haleluya, ndio atoke tena.
Hallelujah. Again she comes out.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa usianze kumnena nyinyi ndio maana watu wa nyuma nyuma.
So do not begin talking. Oh, that's why you are born after men.
Ni wa nyuma nyuma kivipi?
Why are they? We call them people of behind?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile ni haki yake.
Okay, that is her right.
Wewe ulienda mpaka kwao, ndio ulienda kumchukua, ukaja naye akiwa nyuma yako, kwa sababu wewe ni kiongozi.
You went to her home and you took her from her. You brought her where she was behind you because you are the head of the house.
Yeye hajui kwenu ni wapi, wewe ndio ulikuja naye.
She doesn't know where your home is. You are the one who brought her.
Hata ulipofika pale nyumbani, yeye hakujua ataingia wapi.
And when you reached home, she never knew where she was entering.
Kwa hivyo kukaa nyuma ni haki yako,
So it is right for her to be behind you because you are the leader.
maana wewe ndio kiongozi. Wewe unamhitaji nyinyi ni watu wa nyuma nyuma.
Then why are you calling her your people from behind?
Haleluya.
Hallelujah.
Alifika pale nyumbani na hakujua ataingia wapi.
She came to your house, never knowing the where she was entering.
Ndio maana yuko huku nyuma anakungoja wewe kiongozi umwambie ingia hapa, kaa hapa,
That's why she was behind you. She was following you as the leader, telling her that let us go in here and sit down here.
na ukitaka kujisaidia ingia hapa.
And if you want to assist yourself, if you want to relieve yourself, go there.
Sasa yeye yuko nyuma yake kwa sababu wewe ukiongozi wake, wewe ndiye alienda kumchukua huko kwao.
So she's always behind you because you are the leader. You are the one who took her from her home.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukaja naye kwenu.
And brought her to your home.
Sasa yeye hakujua kwenu kuko vipi, kumekaaje, wewe mwenyewe unakaa wapi.
So she didn't know where your home is, how the place is, where you are sitting.
Wewe ndio unamuongoza, hata umwambie tuingie hapa, aketi hapa.
You are the one who is guiding her. Until you tell her, let us enter here, and then she sits there.
Sasa maisha yake yote yule yako hivyo.
So all her life, she was that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbele ya mkewe, mbele ya mumewe, upenda kuuliza, upenda kuongozwa, maana ile ni haki yake.
That is, or before the husband, she will always ask. She'll always want to be guided because that is her right.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile ni haki yake.
That is her right.
Usimwite mtu wa nyuma nyuma.
Do not call her, she's behind always. No.
Ile sasa ndio haki yake yenyewe, kwa sababu wewe ndio uliyeenda huko kwao, na ulipomleta yeye hakujua anaingia wapi.
That is now her right. Because you are the one who went to her home, and when you brought her, she never knew where she was entering.
Hata mmefika kweli hapo nyumbani, lakini yeye anajua unakaa wapi.
Truly, we had come to her home, but she never knew where you're staying.
Wewe ndio uliyemuongoza, ukamwambia tuingie hapa, keti hapa.
You are the one who guided her and told her, let us enter here. Okay, sit down here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa yeye ana maisha yale yale.
So she has that type of life.
Ukasema tuondoke hapa nyumbani twende tuishi Lodwar, anakaa nyuma yako tena, anakufuata wewe.
If you tell her, let us leave this home, and let us go and live in Lodwar, she'll always be behind you, following you.
Hasemi wazazi watasemaje?
She doesn't say what my parents will say. No.
Maana agizo linasema mtu ataacha baba na mama yake aambatane na mkewe, na hao wawili ndio watakuwa mwili mmoja.
Because the commandment is saying, one will forsake his father and mother and cleave to his wife, and the two shall become one flesh.
Kwa hivyo hakuna mwanamke mume anasema mimi nataka kwenda kuishi mahali fulani, tena yeye atete,
So there is no woman, and the husband is saying, I want to go and live at a certain place, and again she begins arguing.
hawezi kufanya hivyo.
No, she cannot do that, because this one will always follow the husband.
Maana huyu anamfuata huyu mume huyu, huu ni mwili wake, huu ni mwili wake, hawezi kushindana popote pale.
This is now her flesh. This is now her flesh. She cannot compete anywhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Huu ni mwili wake, hawezi kushindana popote.
This is her flesh. She cannot compete anywhere.
Anaenda na yeye kule mume anaenda.
She go with him where the husband is going.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakaa pale mume anakaa,
He stay where the husband is staying.
maana huyu ameacha baba na huyu naye ameacha baba naye, alafu wakaambatana wakawa mwili mmoja.
Because this one has forsaken her mother and this one has forsaken her parent. And then they cleave together. They have become one flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakawa mwili mmoja.
They have become one flesh.
Kwa hivyo wako huru kuambatana, kuambatana kokote, manake anasikiliza neno la mumewe.
So they are not free to cleave together, to cleave together. Everywhere, that means she's listening the word from her husband.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasikiliza,
He's listening,
na kuna maneno ya kusikizana.
and there are some things that they have to be in agreement.
Yako yale unasikiza mmeo, yako ya kusikizana,
There are things that you have to listen to your husband, and there are things you have to be in agreement,
maana huyu ni msaidizi, anaweza kusaidia mahali ambapo umesahau
because this one is your helpmate. She can assist you at a place maybe you have forgotten something, and then she may to remember.
ukakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali ambapo umesahau, yeye anaweza kukusaidia ukakumbuka, maana aliwekwa kuwa msaidizi wako.
At a place you have forgotten, she can assist you so that you can remember, because she was put there to be your helpmate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama Mungu alisema si vizuri uwe peke yako, ndio unaona hata ukazurura ukaenda wapi ukaenda wapi, hilo neno liko tu.
So if God said, it is not good for you to be alone, that's why you say, even if you walk around, you may go anywhere, you go anywhere, but the word is still there.
Siku itafika utaona mawazo yanarudi hapo.
A day will come, you find that your understanding is coming together.
Unataka kuoa, unataka kuolewa.
You want to get married. You want to get married.
Yule msichana naye anafika mahali kule kwao kunakuwa tena kama kana kwamba ni mgeni,
And the girl also, she comes to a point, her home now, she becomes like a stranger at her home.
ile amani ya huko inapungua.
The peace of that place is now reducing.
Na zamani mamake alikuwa akimwacha anaenda safari, atalia, Ataanguka chini, agaegae, kuonyesha hata acha mamake kabisa.
And initially, her mother would leave her. Maybe she's traveling. She will cry. She'll fall down and to crawl, showing that she'll never leave her mother.
Ngoja tu, siku inaja kufika sasa, hatataka hata huyo mamake ajue.
Okay, wait. A day is now coming. She wouldn't even want even the mother to know.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pale alipokuwa akilia na kugaagaa chini, wakati ulikuwa hujafika,
While she was crying and crawling down, the time had not yet come.
lakini wakati ukifika wa kuacha baba na mama, ndio unaona watu wanatoroka tu.
But when the time comes of leaving her mother and her father and mother, that's why you see people are eloping.
Hataki hata huyo mama ajue,
They don't even want the mother to know.
hataki hata huyo baba ajue.
Doesn't want even the father to know.
Na ni watu walikuwa wakimwambia kaa hapa, tunaenda safari,
And these are the people who used to tell her, sit down here, we are traveling.
alafu aone ndugu zake wanachukuliwa wanaenda.
And then she sees her siblings are taken going.
Sasa hata hizi dhambi tunazozitubu hizi
Even these things we are repenting,
nyingi zimetokana na hapo mahali hapo.
men have come from there.
Analia, akaegae,
You cry, you crawl down.
akiona safari imeenda kweli,
And when you see that they have really traveled, and then she speaks so many things upon her mother.
hata nena maneno mengi juu ya mamake, hata waza mawazo mengi juu ya mamake,
She will think so many things concerning her mother
kwa sababu ameachwa.
because she has been left behind.
Anaona hapendwi, anaona amekataliwa.
She sees that she is not loved. She sees that she has been rejected.
Lakini siku ikifika hatataka hata mama ajue.
But then if the day comes, she wouldn't even want the mother to know.
Wale wanaojulisha
Those who are informing their parents are those who have known God.
ni wale wamejua Mungu, ndio wanajulisha
That they inform
kwamba wanataka kuoa na anataka kuolewa.
that they want to get married or they want to get married.
Anapata barua naenda, anaenda kueleza mzazi, maana huyu amejua Mungu.
So that you're getting a release, you are going to inform your parents because this one knew God.
Lakini wale wako nje na Mungu wanafanya kuona msichana hakuna.
But those who are outside God, they just see the girl is not there at home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kule kwetu msichana akipotea hapo nyumbani,
At home, if a girl gets lost from home, where did she go?
alienda wapi? Mzee anakuwa mkali kwa mkewe, awe mkali kabisa.
And then the father of the home said, become so fierce to the wife, become so fierce.
Basi mimi sasa yule msichana mkubwa yeye analala kwa nyumba yao ile, mimi najua wapi?
I know she's a big girl and she's sleeping in her own house.
Hapana.
I don't know anything. No.
Anawezaje kupotea wewe huko?
How can she get lost and you are here?
Hata anaweza kumpiga saa nyingine.
She can even be the wife.
Lakini baada ya siku ya pili au siku ya tatu, ukiona mzee na mkewe
But then after 2 days, or maybe a third day, if you find an old man together with his wife coming,
wanakuja, huyo mama amejitwika pajama ya pombe hapa kichwani,
and the woman is carrying a calabash of wine,
na mzee amefunga wengine kwa bega lake hapa,
and the old man is also carrying another calabash of wine, and they have a goat and a boy child, or maybe a girl child.
na wana mbuzi na mtoto wa kiume au mtoto wa kike, yani mama na mtoto wake wanakuja hapo nyumbani.
That is the mother with her child. They are coming to the homestead.
Mnajua mwizi anaingia sasa, hata hawajasema, lakini mnajua mwizi ameingia.
Okay, now you know the thief is not coming. They haven't said anything, but already you're knowing that the thief is coming.
Maana hivyo wanakuja kujitambulisha,
Because that way, they are coming to reveal themselves.
najua mmepungua hapa,
Okay, I know you have decreased here.
hivi mko kamili hapa?
Are you complete here?
Mko kamili.
No, we are not complete.
Yule ambaye hayuko yuko kwangu mimi.
Then the one who is not here with you is at my home.
Yuko kwako wewe.
He's at your home.
Ndio tulikuwa tunashangaa kila siku hujaja namna hii, kila siku hujaja namna hii.
That's why we are surprised here. Oh, every day you're not coming this way. I've come today.
Wamekuja na pajama mbili
You have come with two calabashes of wine and a goat and a boy child.
na mbuzi na mwanawe. Ile wanakuja kusema kwamba wao ni waizi.
So they are coming to confess that we are the thieves.
Sasa ile mbuzi ile na mtoto wake wanasema huyu msichana hakutoka na mlangoni,
So that goat and the child, they are saying now the girl did not come out through the door.
walivunja nyumba wakatoka.
She broke the door and she broke the house and went out.
Kwa hivyo wanakuja kuziba lile shimo mahali walivunja wakatokea.
So we are coming to cover that hole where she broke and went out.
Ile mbuzi haijahesabiwa chochote, ni ya pale pale nyumbani,
The goat is not considered for anything. It is only a find at home.
ni kiraka kile.
It is now a patch.
Walivunja alafu wakatoka na hapo.
They broke the house and went out.
Sasa mbuzi na mwanawe ndio inaziba hapa,
So the goat and the child are now going to cover that hole.
haiendi mahali.
It is not to be taken anywhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Itakaa hapo izae hapo nyumbani tu.
It will be there multiplying at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakaa hapo izae hapo nyumbani.
It will be there multiplying at home.
Lakini waliomjua Mungu akisha kupata barua anaenda kujulisha wazazi wake.
But those who knew God, once you're getting that letter, you're going back to inform your parents.
Maana kuolewa si dhambi, kuoa si dhambi, ni kitu cha furaha.
Because getting married is not a sin, or getting married is not a sin. It's not something that brings joy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kitu cha furaha.
It's something that brings joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiyo Mungu amesema si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Truly God has said that it's not good that this man should be alone. I will make a helpmate that look like him.
Sasa ni kila msaidizi,
So,
ni kila msaidizi.
is it every helpmate?
Msaidizi huyo anatoka wapi?
A helpmate that comes from God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatoka wapi?
Where does he come from?
Hatoki kila mahali.
He doesn't come from everywhere.
Hebu tusomee tena Mwanzo 22, 24, 2 mpaka 6.
Let us read again from the book of Genesis, chapter 22, chapter 24, 2 to 6.
Tusomee hapo mahali.
You read for us that verse.
Ni Mungu kweli aliyesema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
It is truly God who said, it is not good for this man to be alone. I will make a helpmate for him that will look like him.
Tusomee hapo mahali.
Read for us
Mwanzo 24 2 mpaka 6.
Genesis 24, verse 2 to 6.
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hatamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke.
Umefika 6?
To 6, to verse 6.
Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko.
And Abraham said unto his eldest servant of his house that ruled over all that he had, Put, I pray thee, thy hand under my thigh, and I will make thee swear by the Lord, the God of heaven and the God of the earth, that thou shalt not take a wife unto my son of the daughters of Canaanites among whom I dwell. But thou shalt go unto my country and to my kindred, and take a wife unto my son Isaac. And the servant said unto him, Peradventure the woman will not be willing to follow me unto this land. Must I need bring the son again unto the land from whence thou comest? And Abraham said unto him, Be aware that thou bring not my son thither again.
Anasema yule mtumishi wa Ibrahimu,
Okay, the servant of Abraham was saying,
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake huyu,
Abraham was telling his servant
utie mkono wako chini ya paja langu ili nikuapishe kwa Bwana Mungu wa mbingu na wa nchi,
that put your hand under my thigh so that I can make you swear that to the Lord God, the Lord of heaven and earth,
ya kwamba hutamtwalia mwanangu Isaka mke katika nchi ninayokaa,
that you never take for my son, my son Isaac a wife from the country that I'm dwelling in.
bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu
But you have to go to my own country and to my kindred
ukamtwalie mwanangu Isaka mke huko.
and take for my son Isaac a wife there.
Yule mtumishi akamwambia huyo Ibrahimu, pengine yule mwanamke hatakubali kufuatana na mimi mpaka nchi hii.
And then the servant told Abraham, maybe that woman will not agree to follow me to this country.
Je, nimrudishe mwanao
So will I take back your son to the country that you came from?
katika nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko.
Then Abraham told him, be aware that do not take back my son,
Maana Ibrahimu aliishi nchi ya Uru wa Ukaldayo,
because Abraham lived in the country of Ur of Jordan, and God met him there and told Abraham that come out of your own country and from your kindred and from your father's house and go into a country that I show you, and I will bless you there and grow your name, and that you may be a blessing.
na Mungu alikuja huko huko akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende hata nchi itakayokuonyesha, nami nitakubariki huko na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, na mtu atakaye kulani nitamlani mimi, na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa.
And I will bless those who bless you, and anybody who curses you, I will also curse him. And out of you, all the people of the world will be blessed.
Sasa anashangaa kuona yule mtumishi anamwambia kama amekataa nirudi huko ulikotoka.
So now surprised to see the servant saying that if the woman refuses, will I take your son back where I came from?
Akamwambia jihadhari, maana huko yaliyoko ni mashaka,
Then he was told to be aware, because what are their problems?
iliyoko huko ni tabu.
What is there is trouble.
Alitolewa na Mungu ende nchi ya Kanaani, ende nchi aliyoagizwa
He was taken by God from there, that he may go to the country of Canaan, to go to a country he was commanded to go, that God will bless him there.
ambayo Mungu atambariki.
Sasa kumregesha tena kule, huwa unamregesha nchi ya mashaka,
So returning him back there, that means you are returning him to the country of problem.
nchi isiyo na amani, nchi isiyo na furaha, iliyojaa magonjwa ya kila aina,
A country that has no peace. A country that has no joy. Which is filled of all diseases.
imejaa tabu za kila aina.
It is filled with all problems of all kinds.
Na aliambiwa yeye, si wao, yeye, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende hata nchi itakayokuonyesha, nami nitakubariki huko na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, na mtu atakaye kulani nitamlani mimi, na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa.
And he was told, not all the people, he was told that come out from your country and from your kindred and from your father's house and go to a country I will show you, and I will bless you there and grow your name, and I'll make you a blessing, and I will bless all that bless you, and anybody cursing you, I will also curse. And out of you, all the people of the world will be blessed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Ibrahimu alimwambia yule mtu, ujihadhari usimrudishe mwanangu Isaka
That's why Abraham had to tell that servant that be aware that you should not take my son back there.
ile nchi yake, maana wewe ukiwa umeokoka unao uamuzi wa kuokoka.
His country, because once you're in salvation, you have brothers in salvation.
Unapokosea ukaenda nje ya hapo, sasa ni kama unarudi huko
Once you transgress and go outside that, now it's like you are returning back
ile nchi ambayo mlitoka,
from the country you came from, from the country you are taken out of.
ile nchi iliyotolewa, unarudi huko tena.
You are returning back there.
Hiyo ni nchi ya mashaka, nchi ya tabu.
That is a country of problems. That's a country of trouble.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nchi yako inajua kila ufanyacho,
But your country knows whatever you're doing.
na yule anayekuja naye anajua kila ufanyacho wewe, na yeye anajua kila afanyacho yeye.
And the one who is also coming knows exactly what you're doing. And you also know what she does.
Hakuna mtu atakayeambia mwenzake na tutoe sadaka hii, na tutoe zaka hii, na tutoe shukurani hii, alafu mwingine atete.
There isn't anyone who will tell the other that let us give this alms, or let us give this tithe, let us give this thanksgiving, and then other one to begin to fight that.
Sasa ni kuonyesha kabila hizi ni mbili.
That is to show these tribes are two here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kuonyesha wazi hizi kabila ni mbili,
It shows that we have two tribes here.
lakini ni jamaa yako, ni nyumba ya baba yako.
But then it's your kingdom. It's from your father's house.
Sasa unajua baba anafanya nini,
So you know exactly what your father does or what my kindred do.
jamaa zangu wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hamtakuwa na kule kusumbuana, kwa sababu lugha yenu ni moja.
That's why you will not be giving each other trouble because your language is the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lugha yenu ni moja, nia zenu ni moja, kila mfanyalo ni moja.
Your language is the same. Your minds are the same. Everything you're doing is one.
Mtaona yale masumbufu yale
You find out the trouble
hayako karibu na nyinyi,
is not closer to you. It's not closer to you.
lakini huyu anataka atolee Mungu zaka, huyu anataka, unatolea Mungu zaka, umepanga za saluni,
But this one wants that he may give a tithe to God. And this one, oh, why are you giving a tithe to God? Have you planned for breakfast?
sijaenda kule kutengezwa nywele.
I have not gone to the saloon.
Anataka achukue hiyo pesa ya Mungu aende akaiweke kwa kichwa yake.
So you want to take the man that belongs to God, that you take it to a saloon.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hizi njia ni mbili hizi, si moja.
Because the ways here are two. It's not one.
Hizi njia si moja hizi.
The way is not one.
Njia hizi zinapitana.
These ways are in crossroad.
Yule wa kule naende kwa mtu wa kule, huyu wa kanisani na aje kwa kanisa.
That one from there should go to a person of that side. And that one in church should also go to the people of the church.
Ndivyo inavyotakikana.
That's what is wanted.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye akienda kule, sasa kule hakuna shida, mambo yote ni sawa sawa.
If you go there, there is no problem there. Everything is okay.
Na ukija huku, huku nako mambo ni sawa sawa,
And if you come there, things are also right here.
maana lugha yenu ni moja.
Because your language is the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Lugha yenu ni moja.
Your language is the same.
Ni kweli Mungu alisema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye.
Truly God said, it is not good that this man should be alone. I will make a helpmate for him that will look like him.
Lakini si kila msaidizi.
But then it's not every helpmate. No.
Unapewa msaidizi aliyetoka hapa mabavuni mwako, hapa mwilini pako.
You are given a helpmate that came from your ribs, from your own flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana akiwa yeye ni mwili wako, atakuwa na maswali na nini hapo?
Because if she's your flesh, then how will she question you?
Kila mtu aende mahali alitolewa,
Everyone should go to a place where she was taken from.
kwa mtaifa aende kwa mtaifa, wa kuokoka naende kwa kuokoka.
Or to the Gentiles, should go to the Gentiles. And those in salvation should go to people in salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio itakuwa sawa sawa.
That is what is right.
Bwana Yesu hakuja hapa duniani kulazimisha watu waokoke.
Because Jesus never came to this earth to come and force people into salvation. No.
Kweli aligharamika na alikufa kwa ajili ya wanadamu, lakini alisema atakaye na aje atoe maji ya uzima bure.
Truly he took the cost and he died for the purpose of human beings. But then he said, whosoever will, let him come and take the water of life free.
Atakaye na aje sasa.
Whosoever wills, let him come.
Haokoi mtu kwa nguvu,
He's not saving anybody by force.
habadilishi mtu kwa nguvu.
He does not change anybody by force.
Kuna kutaka.
There is willingness.
Ukitaka sasa anakuokoa, ukitaka sasa anakubadilisha.
If you are willing, now he's take you to salvation. If you will, he will change you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hajalazimisha mtu, yeye aligharamika, akaubeba mzigo huo, akachukua dhambi zetu sisi juu ya mwili wake.
He doesn't force anybody. He took the cost and he carried the burden. And he took our sins upon his own body.
Lakini si kwa sababu ya hilo sasa anakulazimisha uokoke.
But it's not because of that that he should force you to go in salvation.
Anasema atakaye sasa na aje atoe maji ya uzima bure, kwa kuwa yeye kile kifo chake kile kilikuja kwa hiari.
He says, whosoever will, let him come and take the water of life free. Because his death came willingly.
Alitaka yeye mwenyewe aokoe ulimwengu, alitaka yeye mwenyewe kuokoa ulimwengu.
He was having the willingness that he should save the world. He was willing to save the world.
Kwa hivyo atakaye kuokolewa anasema na aje,
So whosoever wants to be saved, he said, let him come.
atakaye kuokolewa na aje.
Whosoever wants salvation, let him come.
Halazimishi mtu, haokoe mtu kwa nguvu, halazimishi mtu kuokoka,
He's not forcing anybody. He doesn't force anybody to salvation. He doesn't force anybody to salvation.
ijapokuwa kuokoka ni lazima.
Even though salvation is a must, because if you're not saved,
Maana usipookoka unaitazamia hukumu ya jehanamu.
then you are waiting for the condemnation of death.
Kwa hivyo kwa upande mwingine kuokoka ni lazima,
So in other way, salvation is a must.
maana ukiokoka ndio utapata nafasi ya kushika amri za Mungu.
Because once you're in salvation, now you get a chance to take the commandment of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ijapo yeye anasema atakaye na aje,
Even though he is saying, whosoever will, let him come.
lakini ile haki ya Mungu kabisa, tena kuokoka ni lazima.
But then the right of God, that salvation is a must.
Maana usipookoka hutajua mambo ya amri za Mungu,
Because if you're not in salvation, you will not know anything concerning the power of God.
na kwa sababu kuna hukumu inakuja.
And because there is a judgment coming, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliyekuwa naona ukifa maneno yameisha,
What I was saying, once you die, everything is finished.
kumbe baada ya kufa kuna hukumu.
But after that, there is judgment.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliona ukisha kufa
I thought if you die, that's all.
basi. Niliona babu yangu aliishi mpaka akawa mzee kabisa,
So I saw my grandfather. He lived and became very old.
akawa haendi shambani tena, anakaa hapa nyumbani na sisi.
He was not able to go to the field. He was just sitting at home with us.
Alafu mimi namwangalia shingo yake,
And then I look at his neck.
alikuwa na mshipa mmoja wa hiyo shingo hiyo.
There was one muscle in his neck.
Alafu namwangalia uso wake, naangalia zile nywele zake vile zimekuwa.
And then I look at his face. I look at his hair the way it is.
Basi nikafurahi.
So I was rejoicing.
Unajua, ufikiri nimefurahishwa na nini?
Do you know why I was rejoicing?
Maana nimeona amekaa mpaka kama mzee kabisa,
Because I saw him living to very old age, and then he died.
ndio akafa. Sasa mimi nikaanza kuhesabu sasa.
So I began counting.
Sasa yule baba yangu mpaka afike kama huyu baba
If my father has to come to this age, and then he dies,
ndio aondoke, aje tena baba mdogo naye aishi tena mpaka awe kama huyu baba, ndio yeye naye aondoke.
and then my uncle also to live again up to this age, and then he dies.
Basi nikaona bado niko mbali kabisa, hata nikashikwa na ugonjwa wa namna gani, mimi siamini kwamba nakufa.
So I saw that I was still very far. Even if I fall sick, I don't believe that I can die.
Naamini hiyo ni kitu inapita tu,
I believe there's something passing, but I'm still there because I've not come to the age of my grandfather.
lakini mimi bado niko, maana sijafika ule umri wa babu tena, bado wako karibu wanne hapo
And there are about 4 people there, or maybe 5.
au watano, waende mpaka wafike vile babu alikuwa.
They have to go to that age of my grandfather.
Kitu hicho kilikuja mawazoni mwangu mimi, na ni mtoto mdogo tu.
So the thing that came into my mind, and there was a small child,
Sasa sijui mawazo hayo yameletewa na nani,
I don't know who brought those thoughts to me.
sikujua huku kufa ni kila rika,
I never knew that dying was concerning every age.
ile sikujua hiyo.
I never knew that.
Niliona hivi hivi babu alivyoishi muda ule wote ndio akaondoka.
I saw that the way my grandfather, the way he had lived for all many years, and then he died.
Haya, sasa baba naye mpaka aende mpaka afike kama huko
Now my father also has to come to that age.
huko moyoni huko.
So in my heart,
Haya yalikuwa ni mawazo gani?
those, or what type of thoughts were those?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipokuja kuokoka ndio nikajua nilikuwa nawaza peke yangu, sikuwa nawaza na Mungu, nilikuwa nawaza peke yangu.
So when I came to salvation, at the time I knew, I was thinking alone. I was not thinking with God. I was thinking alone.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa,
So my dear brethren,
mnaposumbuka na majaribu ya kila aina, ukavumilia, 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 ukashindana na yale mapingamizi yote,
once you're getting troubled with all temptations of all kinds, and you're persevering, and you're persevering, you're persevering, you are competing against all the obstacles, and come to a day of coming and gathering people that you may go before many witnesses.
ukafikia siku ya kuja kukusanya watu, uende mbele ya macho ya watu wengi. Hii ndio haki mbele za Mungu,
This is what is right before God.
ndio haki mbele za Mungu, kwenda mbele ya mashahidi wengi.
This is what is right before God. Going before many witnesses.
Hii ndio haki mbele za Mungu.
This is what is right before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ndio haki mbele za Mungu.
This is what is right before God.
Naomba utusomee Mwanzo huyo huyo 24 huyo huyo, soma kifungu cha 10,
Let us read from the book of Genesis again, chapter 24, read verse 10.
kifungu cha 10,
Read verse 10,
Kisha huyo mtumishi akamtwaa ngamia, akatwaa ngamia 10 katika.
soma 10 mpaka 14.
10 to 14.
Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori, akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji, wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema, unywe nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana.
Basi.
And the servant took 10 camels of the camels of his master and departed, for all the goods of his master were in his hand. And he arose and went out to Mesopotamia unto the city of Nahor. And he made his camels to kneel down without the city by a well of water at the time of the evening, even the time that women go out to draw water. And he said, O Lord God of my master Abraham, I pray thee, send me good speed this day, and show kindness unto my master Abraham. Behold, I stand here by the well of water, and the daughters of men of the city come out to draw water. And let it come to pass that the damsel whom I shall say, let down my pitcher, I pray thee, that I may drink. And she shall say, drink, and I will give thy camels drink also. Let the same be she that thou hast appointed for thy servant Isaac. And thereby I shall know that thou hast shown kindness unto my master. And it came to pass before he had done speaking, that behold, Rebekah came out, who was born of Bethuel, son of Milcah, the wife of Nahor, Abraham's brother, with her pitcher unto her shoulder.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mtumishi wa Ibrahimu
So the servant of Abraham,
baada ya yale yote kutukia,
after all having come to pass,
akachukua ngamia 10.
he took 10 camels
Bwana ameagizwa sasa tena matahadharisho,
because he had not been instructed. And again, he was been given a warning that he should not try to bring back the son.
asijaribu kurudisha huyo. Akashika safari mpaka Mesopotamia,
So he took his journey up to Mesopotamia,
karibu na kisima hapo.
just closer to a well,
Akaenda akawapikisha magoti wale ngamia,
and he made his camels to kneel down.
akasema, Bwana Mungu wa Ibrahim,
And he said, O Lord God of Abraham,
tazama nimesimama hapa na binti za mji
look, I'm standing here, and the daughters of the city are coming out to come and fetch water.
wanatoka kuja kuchota maji, basi nakuomba ujalie mambo yangu yawe heri leo.
So I pray thee that enable my affairs, that should be blessed. She said blessedness to you.
Naomba msichana yule
That I pray that girl
Atakaye kuja na mtungi wa maji hapa na akachota yale maji, kisha mimi nikamwambia na kuomba maji katika mtungi wako,
Who will come with a pitcher of water here and to fetch the water? And again I tell her, I pray thee, give me some water from your pitcher.
akasema unywe na ngamia zako nao nitawanywesha.
And then she said, drink it, and I also make your camels drink.
Haya, huyo nawe ndiye mwanamke uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hilo nitajua ya kuwa hakika umemfadhili bwana wangu Ibrahim.
Then that one, may she be the damsel that you have chosen for your servant Isaac. And because of that, I will know that surely you have favored you are my Lord, Ibrahim.
Akiwa hajamaliza kuongea, Rebeka akatokea,
And before he finished speaking, Rebecca came out.
ana mtungi wa maji mabegani mwake,
She had a fetch of water, coming to fetch water.
akaja mpaka kisimani, akachota maji kweli, akamwacha mpaka akajitwika.
She came to the well. She fed the water really and left her until the time she had carried the pitcher.
Ndo akamuomba sasa, naomba maji katika mtungi wako.
And then she besought her, I'm asking for some water from your pitcher.
Akamwambia unywe na ngamia zako pia nitawanywesha.
And then she said, you drink it, and again I'll make your camels drink.
Alishangaa sana.
He was very surprised.
Hilo limemfanya yule mtumishi akaanguka chini kifudifudi, akasujudu Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka, akasujudia,
That made the servant to kneel down and maybe to worship the God of Ibrahim and Isaac. He had to bow down
maana lile neno lake lile limetimia.
because his word had been fulfilled.
Ndipo alimuuliza, kwani wewe ni binti wa nani?
That the time he asked her, whose daughter are you?
Akamweleza,
And then she informed him
akampa zawadi kwa pua,
and gave her a ring, a reward,
kitambulisho kwamba huyo ndiye mwenyewe kabisa.
identity, that this is now the true girl.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa yeye maombi yake yametimia, maana Ibrahimu alimwambia yule Mungu ambaye mimi natembea kati yake.
Now, his prayers have been fulfilled because Ibrahim told him, the God that I'm walking before him.
Alipomwambia anaweza kukataa, anaweza kukataa.
When he told him, the woman may refuse, and told him, the God that I walk before,
Akamwambia Mungu ambaye natembea kati yake, yeye atatuma malaika wake nao watamtwalia mwanangu.
he will send his angels, and they will get, you'll take for my son a wife from there.
Rebeka kweli akaenda akaeleza nyumbani kwao,
Truly, Rebecca, she went and informed her parents, and her siblings came running.
ndugu zake wakaja mbio, wakamkaribisha huyu mgeni, wakaenda naye.
They invited the stranger. They went with him.
Mazungumzo yakaenda kuwa mazuri sana,
So the discussion was very fine.
vile Ibrahimu
The way Ibrahim had wanted was truly done.
alivyotaka vikafanyika vile vile. Akatoka kule na Rebeka
So the servant came with Rebecca to his Ibrahim's home.
mpaka nyumbani kwake. Sasa Rebeka, kitu cha kushangaza, alikutana na wanaume wengi humo barabarani,
So something surprising for Rebecca, she met so many boys in the village, but then there was no man that surprised her.
hakuna mwanamume alimshangaza. Kutoka huko
From there
mpaka kwao
up to her home here,
hakuna mwanamume aliyemshangaza.
there was no man that surprised her.
Lakini alipokanyaga shamba la Ibrahimu, kumbe Isaka naye masaa ya saa 9 ametoka hapo nyumbani, anatembea shambani akitafakari na Mungu.
But when she stepped into the field of Ibrahim, the Isaac also, at around 3 o'clock, he had come out from the home. He was walking in the field, meditating.
Rebeka akamwona huyo mtu ni tofauti,
And then Rebecca saw that boy to be very different.
ikabidi aulize yule mtumishi wa Ibrahimu, ni nani huyo ajaye shambani kutulaki?
She had now to ask the servant of Ibrahim, who is this who is in the field coming to receive us?
Akaambiwa huyo ndiye mwana wa bwana wangu.
He was now told that is now the son of my master.
Sasa hii nguo hii
So the veil she was carrying,
ilikuwa ameitupa huku nyuma.
she had thrown the veil back.
Saa hiyo hiyo
At that very time,
baada ya kumwona, kwanza alishuka juu ya ngamia na tena akafunika ule uso wake,
after seeing him, first she came out from the camel and again covered her face.
akafunika ile uso wake, ishara ya heshima,
She covered her face. A sign showing respect.
ishara ya kunyenyekea.
A sign showing humility.
Maana ameona yule mwanamume anatembea na miguu na yeye yuko juu ya ngamia, akashuka haraka sana na akauliza.
Because he had seen the boy, he was walking and he's upon the camel. She had to come down the camel, and again he had to ask.
Alipoambiwa akafunika.
When she was told, she had to cover her face.
Ishara ya heshima, ishara ya unyenyekevu.
A sign showing honor. A sign showing humility.
Alitoka juu akashuka chini
She came from the camel and came down, and she had to cover her face.
na akafunika uso wake. Maana kila mwanamke ana ishara ya aibu katika uso wake.
Because every woman, it has a sign of shame before her face.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ana ishara ya ujanja ujanja kwa uso.
You have no sign of cunningness? No.
Ana ishara nyingine tofauti
She has another sign, very different
na wanadamu vile walivyo.
of all human beings, the way they are.
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara ile ya heshima
A sign showing honor and humility.
na kunyenyekea.
Sasa unapoolewa unaenda kwa mmeo kule nyumbani kwenu, ulikuwa unamsaidia mama yako kazi, kuosha vyombo, kupika chakula.
So once you're getting married, you're going to your husband, right at your home. You used to assist your mother there, washing utensils, cooking food.
Kazi hii ulikuwa inaifanya, lakini kichwa ni mama yako.
That work you were doing, but then the head of the house was your mother.
Sasa unapoolewa unaenda kwa wewe kichwa kule uendako.
Now, once you're getting married, you are becoming a head where you're going.
Wewe ni mwanadamu, unaweza kupika chakula ukaunga mboga zako, na ukionja ukakuta chumvi imepita kidogo.
You are a human being. You may prepare some food and prepare your relish, and when you test it, you find there is a lot of salt having gone in.
Sasa unapopelekea mumeo hiki chakula hiki, usinyamaze mpaka aseme yeye,
So when you take that food to your husband, this is the food. Do not keep quiet until he says it.
mbona hii chumvi imepita namna hii?
Why have you put a lot of salt in the relish?
Na wewe ulijua.
And you knew that.
Yule mwana mwenye heshima hanyamazi, akisha kuweka akaleta na maji ya mikono, na mume ameingia amekaa kwa meza tayari, anamuomba samahani.
A person who has honor does not keep quiet. Once you put it there, and you brought the water to wash his hands, and the husband has come in, he's seated on the table. Already you say sorry.
Utasikia chumvi hii
Or say, okay, there is a lot of salt in the relish.
imepita kidogo, mkono umepitikiwa.
There's a lot of salt in the relish.
Sasa unaposema hivyo,
So once you're saying that,
basi umeponya ile kosa kabisa.
now you have healed the wound totally.
Unasikia nakwambia hakuna neno.
You hear him telling you, okay, it's all right.
Kila mtu anaweza kukosea,
Everyone can make a mistake.
maana umeonyesha wazi kwamba wewe unajua kweli ni ipi hii imepita na si haki hii, ngoja nimwekee wazi.
Because you have shown it openly that you know what is true. This one is so much and it's not right. So let me tell it, let it be open to him that do not be an offense of any kind.
Yani tusiwe kwazo la namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni ishara kule utokako kule
This is a sign showing where you're coming from.
ulishika mafundisho ya wazazi,
You took the instructions of your parents.
maana wale wazazi wanajua kila kitu ambacho kinaweza kukuletea vita kule uendako.
Because the parents, they knew everything that which can bring wars at your home where you're going.
Kwa hivyo lazima walikugusia gusia, ikiwa umeshika hayo mafundisho.
So they must have told you, if you have taken those instructions,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Sasa yule mumeo atakuwa examiner wako, atakuwa mwangalizi wako.
Now that one, your husband, he will be now taking care of you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye atakuwa anakuhakikisha
He will the one who will correcting you
kule kushika kwako mafundisho.
if you are really taking the instructions.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atakuwa yeye ndiye anakuhakikisha
He will the one confirming or correcting you
kushika mafundisho.
whether you took the instruction or whether you are concerned, you are able to receive the instructions, you are receiving the instructions, you find that everything concerning your home is now guiding you where you're going.
Uliagizika, uliagizika, uliagizika. Utaona yale maneno ya kule nyumbani sasa yanakuokoa kule uendako, yanakuokoa kule uendako.
They save you where you're going.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaona yale maneno yanakuokoa kule unakoenda, yatakusaidia.
You find that everything is saving you where you are going. They will assist you.
Haya, tusome Waefeso,
Let us read from the book of Ephesians.
tunaenda kumaliza tu.
We are now winding up.
Soma Waefeso 5,
We read from the book of Ephesians, chapter 5.
soma 22 mpaka 25. Waefeso mlango wa 5
Ephesians chapter 5,
mlango wa 22,
verse 22.
mlango wa 5 kifungu cha 22 mpaka 25.
Chapter 5, verse 22 to 25.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Wives, submit yourselves unto your husbands as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as the Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husband in everything. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it.
Anasema, enyi wake watiini waume zenu
He saying, you wives, submit to your husbands
kama vile Kristo
as Christ
ni kichwa cha kanisa, kwa sababu huyu mume ndiye kichwa cha mumewe, kama vile Kristo kwamba ni kichwa cha kanisa, tena yeye ni mwokozi wa mwili.
is the head of the church. Because the husband is the head of the wife, as Christ also is the head of the church, and again the savior of the body.
Na kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
And as the church obeys Christ, the same way, wives also should also obey their husbands in everything.
Enyi waume, wapendeni wake zenu
And you husbands, love your wives
kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
as Christ also loved the church and gave himself for it.
Sasa unaona vita mahali vinatokea, manake mke alipewa kazi yake, mume naye alipewa kazi yake.
So you see where the war comes from. Because the wife was given a responsibility and the husband was given a responsibility.
Pana kulaumiana.
There should be no blame.
Mbona yeye mke wangu nikimwambia hivi hasikii?
Why is it that when I tell my wife this, he doesn't take this?
Mbona yeye mume wangu nikimwagiza kitu hataki?
And when I tell my husband this, he doesn't want? No.
Mkiwa wawili nyumbani, kila mtu hata akiona kosa lolote kwa mke, na angalie kazi yake ambayo Mungu alimpa
If you are two in the house, everyone, if you see any mistake to the wife, you should observe the work that you are given by God.
anaifanya kwa mwenzake.
Are you doing it to your husband?
Huyu naye kazi yake ambayo Mungu alimpa unaifanya kwa mwenzako.
And this one also, the work that you are given by God, are you doing it to your companion?
Huyu aliagizwa kusikia katika kila jambo, na huyu aliagizwa kupenda na kujitoa.
So this one was taught to hear in everything. And this one was commanded to love and to give himself.
Sasa ukiona kuna tatizo hapo, ujue kuna upungufu wa yale maneno uliyoagizwa nayo na Mungu.
So if you find there's trouble there, you should know there is something lacking of all the things that you are commanded by God to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uliyoagizwa nayo na Mungu,
That you are commanded by God to do.
kama huwezi kuyafanya, usikome hapo hapo, maana Biblia inasema, yeye Yesu mwenyewe alisema,
If you cannot do them, then do not end there. Because the Bible is saying, Christ himself said, that pray and you will be given.
ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
You seek and you will find, and you knock and it shall be opened for you.
Sasa kama unaomba kile kitu hukipati, huo sio mwisho.
So if you are praying and you're not getting that thing, that is not the end.
Huo sio mwisho.
That is not the end.
Kwa nini nafanya haya lakini mbona hakuna mabadiliko?
Why are you doing this? And why? There's no change.
Unarudi kutafuta, nina nini mimi?
Then you begin seeking now. What is the problem with me?
Nina nini mimi?
What is the problem with me?
Utafute mwenzako, unajitafuta wewe mwenyewe.
You are not looking for the other. You are seeking for your own self.
Nina nini mimi?
What is the problem with me?
Pengine ulikuwa huko kwenu
Maybe right at your home,
ukaona mama au mke wa nduguyo ana ujeuri kabisa na mumewe hana maneno na yeye,
when you saw your mother, or maybe the wife of your brother is so rude against his husband, and the husband has nothing against her.
au kila ndugu yako akija anapiga yule wifi yako kabisa.
Or every time your brother comes, he's beating the wife.
Akasema,
And then you said, what?
mimi nitakapoolewa sitaki nipate mume wa kupiga namna hii,
Once I get married, I don't want to get a husband who can be the wife like this.
mtu wa namna hii namwacha saa hiyo hiyo, kwani mimi nilizaliwa hapa?
A person like this. I will divorce him right away. Was I born there?
Ukafanya kuapa huko na wewe hujaolewa, ukaapa maneno yako.
So you were bitter there, and you are not yet in marriage, and you swear there.
Na Yesu alisema wala msiape kwa chochote, wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kitu chochote kilichoko hapa duniani, maana vyote vilivyoko duniani kazi ya mikono yangu.
And Jesus said, and do not swear against anything upon heaven, upon the earth, or against anything that's standing on the earth. Because everything which is in the world are the works of my hands.
Kwa hivyo msiape kwa chochote.
So do not swear against anything.
Lile neno linaweza kuja kuandama, ukaona unatenda mazuri lakini vita viko, unatenda mazuri lakini vita viko.
So that word can pursue you. You find that you are a good way, but then there is some war and some have good deeds, but then the wars are there.
Haya, sasa kuna mahali pengine sasa
Now, there is another place now.
umetengeza hapa kwa mume, kuna mahali pengine sasa kuna mtu anaitwa mshauri
You have a mind there, there's another place here. There is a person called a counselor, who is now the preacher.
ambaye ni mhubiri, unampelekea hili neno ule ulifanya wewe kule kwenu,
You take this word to him, which you did at your home.
ili si la mmeo.
This does not concern your husband.
Sasa ile la mhubiri unalipeleka kwa mhubiri hili neno lile lile linena, baada ya kuona ule ubaya uliapa nini, ulinena nini?
This one is for the preacher. You take this word to the preacher. Exactly what you said there. After seeing the evil, what did you say? What did you speak?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Peleka maneno haya ukaeleza vile ulivyowaza wewe mwenyewe.
So take those issues there and inform exactly how you thought.
Kama ni wewe mume, uliwaza nini?
If it is your husband, how did you think?
Ulitaka ukaeje wakati umeoa?
How did you want to be when you were married?
Ulitaka mke atetemeke kivipi?
How did you want the wife to tremble before you?
Hata wengine una mwili mtite wenye,
And though she has a very small body,
lakini kwanza kusasikirwa.
but then you don't want somebody to play around with you.
Ulitaka mke atetemeke kivipi?
You wanted the wife to tremble before you.
Haya uliyawaza mwenyewe huko kwenu.
Okay, these were your thoughts.
Haya si ya yule mkeo, haya unayapeleka kwa mshauri
This does not concern your wife. You are taking this to the counselor in the church.
kanisani, unaenda kumwambia vile ulivyokuwa unataka wewe uwe kama simba hapo ulipo, mtu asicheze na wewe.
You are going to tell him the way you wanted to be like a lion at home. Somebody should not play around with you.
Unayapeleka kwa muhusika,
Then you are taking this to the concerned person.
anaitwa mhubiri.
He's called a preacher.
Je, mhubiri si mganga wa ramli
And the preacher is not a traditional medicine man
akutafute wewe unasumbuliwa na nini?
to see what is giving you trouble. No.
Unapeleka wewe mwenyewe.
You are the one to go to him.
Maana Biblia inasema hilo neno kwanza li karibu nawe, tena li midomoni mwako, ni lile neno la imani tulihubiri hilo.
Because the Bible says the word is very closer to you. And again, it is in your lips. It is the word of faith which we are preaching about.
Maneno haya ya karibu nawe, yako midomoni mwako, ni lile neno la imani tulihubiri hilo.
These things which are very closer to you, they are just in your lips. It is that word of faith that we are preaching about.
Unalipeleka wewe mwenyewe,
You are taking it yourself. You are taking it yourself.
unalipeleka wewe mwenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Umweleze mhubiri vile ulivyowaza mwenyewe.
And you inform the preacher exactly how you were thinking.
Unataka uweje?
How did you want to be?
Unataka uwe vipi wakati umeoa?
How did you want to be at the time you are married?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo manake yanaweza kuondoa amani kabisa
That means they can remove the peace at home.
ile ulikuwa unaifikiria.
The peace that you are thinking about.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umefanya yote lakini unaona kuna kusukasuka tu.
You have done all, but then you think there's some disturbance at home.
Haya, usikome hapo hapo.
Do not end there.
Yesu ndiye aliyesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
It is Jesus who said, you pray and you shall be given. You seek and you shall find. And you knock and it shall be opened for you.
Sasa ukisha kuona umeomba huone hili neno, anza kutafuta, anza kutafuta.
So once you see you have prayed and you are not seeing this thing, begin seeking. Begin seeking.
Nina nini mimi?
What is the problem with me?
Nina nini mimi?
What is the problem with me?
Nina nini mimi?
What is the problem with me?
Ukiosha kuona lile neno, haya, enda ukabishe,
Once I've seen that word, okay, now go to the preacher.
enda ukabishe kwa mhubiri, mwambie.
Go and knock now and tell him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ubishe tena umwambie kile kinakufanya unasumbuka kule.
You knock and gonna tell him the thing that's giving you trouble.
Haleluya.
Hallelujah.
Ubishe tena umwambie unasumbuliwa na nini?
You knock and tell him what is giving you trouble.
Maana maneno hayo ya karibu nawe, tena ya midomoni mwako, ni lile neno la imani tulihubirilo.
Because these things, which are very closer to you, and they are right in your lips, it is the word of faith that we are preaching about.
Mweleze wewe mwenyewe sasa vile ulivyowaza.
And you tell him yourself exactly how you thought.
Uliapa nini?
How did you swear?
Ulitaka uweje?
How did you want to be?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulitaka uweje?
How did you want to be?
Umwambie wewe mwenyewe.
And you tell him yourself.
Tusomee Petro
You refer to the book of Peter, the epistle of Peter,
ili tuende kuoza. Petro wa kwanza mlango wa 3.
the first epistle of Peter, chapter 3.
Soma kifungu cha kwanza na cha pili.
Read verse 1 and 2.
Cha kwanza na cha pili.
Verse 1 and 2.
Tusomee hapo mahali.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
Likewise, you wives, be in subjection to your own husband, that if any obey not the word, they also may without the word be won by the conversation of their wives, while they behold your chaste conversation coupled with fear.
Kitu kinaangaliwa sana.
The thing that we are looking at,
Baada ya nyinyi kuoana, mienendo yenu,
after you are in marriage, your conversation, your habits,
tabia zenu, mnavyopendana, mnavyovumiliana,
the way you love each other, the way you persevere in each other,
watu wanaangalia.
people are looking at you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaangalia ile mienendo yenu, ile mienendo yenu.
People are looking at you. The way of life, your way of life.
Wanasema ili ikiwa kuna watu wasioliamini neno
They are saying, so that if there are people who don't believe the word, they may be won by the conversation of their wives.
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao. Maana huko saa yote wanapigana, saa yote wanateta, saa yote wanapigana, na ni watu walioana.
Because people are fighting always there, or where they are fighting, or that place they are fighting, and there are people in marriage.
Sasa wanapoangalia
So when they look at you, the way you are living, and there are no boxers there,
vile mnaishi na hakuna boxer hapo, Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Wanasema heri kwa Yesu,
They are saying then it's better to be in Jesus.
wanasema heri kwa Yesu.
It said it's better to be in Jesus.
Wanavutwa na ule mwenendo mlionao.
They are drawn by your way of life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanavutwa na ule mwenendo.
They are drawn by your way of life.
Kwa nini?
Why?
Huwa unalinua jina la Bwana Yesu.
That means you are uplifting the name of Jesus Christ.
Ule mwenendo wako ule huwa ni kuinua jina la Bwana Yesu.
Your way of life. That way you are uplifting the name of Jesus Christ.
Yesu alisema mpaka utakapomuinua mwana wa Adamu katika nchi, ndipo ulimwengu utavutwa kwako.
Jesus said, it is until you uplift the Son of Adam in the world. At that time, the whole world will be drawn to him.
Mpaka utakapoinua
Until when you uplift,
mwenendo wako huu ni kumuinua mwana wa Adamu.
your way of life is uplifting the Son of Adam.
Kumheshimu mkeo ni kumuinua mwana wa Adamu.
Honoring your wife is uplifting the Son of Adam.
Kumpenda mkeo Ni kuinua mwana wa Adamu.
If you love your wife, You are uplifting the son of Adam because your wife, according to understanding, is uplifting the son of Adam in the world.
Kukaa na mkeo kwa akili ni kumuinua mwana wa Adamu katika nchi. Unamuinua, kumshushi.
You are uplifting him. You are not bringing him down.
Kwa kuwa unamuinua na ulimwengu utafutwa kwako.
Because you are uplifting him, and the world will be drawn to you.
Amani, raha, uzima, kicheko kinavutwa kwako.
Peace, joy, life, and laughter will be drawn to you.
Kwa nini?
Why?
Umeinua mwana wa Adamu katika nchi, ukamweka yeye juu.
Because you uplifted the son of Adam in the world. You have put him up.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu twende huko chini.
So we are now going down.
Yako nzuri, shangwe vigelegele vifijo kwa harusi yako nzuri. Dada yetu hivi leo leo
Kwa hivyo simameni wa harusi wanne, mbili huku mbili huku.
So the bride to stand up. The bride to stand up.
Yeye msichana alikuja kweli,
The girl truly came.
walikula, walikunywa na baba alimruhusu.
They ate and drank, and the father allowed her.
Sasa tunataka tujue kama yeye ni hiari yake au alilazimishwa.
Now we want her, if truly it is out of her own willingness, or maybe she had been forced.
Angalia.
shikamana na mumeo leo, shangwe vigelegele vifijo kwa harusi yako. Shangwe vigelegele vifijo kwa harusi yako nzuri.
Haya, vigelegele
Let us cheer for that.
alete hapa.
Vigelegele vifijo
Jana anaweza kuwa alirauka
Maybe the young boy would have come early in the morning, was in a hurry.
kama akasema hakuona vizuri,
Maybe he will say he didn't see properly.
kuacha aende nyumbani
He is free to say it and go back home.
Vigelegele vifijo kwa harusi yako nzuri. Shangwe vigelegele vifijo kwa harusi yako nzuri.
Haya, vigelegele,
Okay, let us cheer for that.
vigelegele, vigelegele.
Cheering.
Twende kwa shahidi kule,
And let's go to the witness side.
jaji ili akate kesi,
For a judge to decide a case,
mpaka kuna mtu alisema niliona,
there must be someone who says, I saw it.
mpaka kuna mtu alisema nimeona.
There must be a witness saying, I saw it.
Kimoja leo shangwe vigelegele vifijo kwa harusi yako nzuri. Shangwe vigelegele vifijo kwa harusi yako nzuri. Shangwe vigelegele.
Haya, vigelegele.
Let us also cheer.
Shahidi anasema alikuwako,
The witness is saying she was there.
anasema alikuwako.
She says she was there.
Labda wa upande huu wa pili,
Maybe from this other side, the second side,
kama yeye atagairi, tunaweza kuongeza tarehe nyingine za mbele.
if maybe he will regret, we can choose for another date.
Haya, vigelegele.
Let us all cheer for that.
Wanaonekana wote wamekubali
They seem like they have all agreed that they were there.
kwamba walikuwako. Weka hapa katikati sasa. Hapo. Haya, naomba tusomee kitabu cha Mwanzo
Now read for us the book of Genesis,
mlango wa kwanza 27 mpaka 28.
chapter 1, 27 and 28.
Usomee hapo mahali.
You read for us those two verses.
Mwanzo mlango wa kwanza
Genesis chapter 1,
kifungu cha 27 mpaka 28.
verse 27 and 28.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
So God created man on his own image. In the image of God created he him, male and female created he them. And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth.
Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
He said that God created a man in his own image.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba.
In the image of God, created he a man and a woman. He created them.
Mungu akawabarikia.
And then God blessed them, and God said, Be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it.
Mungu akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, tawaleni samaki wa baharini na ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani na kila kiumbe chenye kutambaa kiendacho juu ya nchi.
Have dominion over the fish of the sea, and over all the fowls of the air, and every animal on the earth, and every living thing that moves upon the earth.
Sasa Mungu alimuumba mwanadamu kisha akampa utawala,
So God created a human being and again gave him dominion.
na yeye ndiye alikuwa mwisho kwa kuumbwa.
And he was the last creature to be created.
Wote waliomtangulia
All that had been created earlier, there wasn't any that was given dominion.
hakuna alipewa utawala, hakuna aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu.
There wasn't any that was created in the image of God.
Mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu akambarikia, akamwambia wazae waongezeke wakaijaze nchi.
It is a man. He was created in the image of God. And God blessed him and told him to multiply and to multiply and to fill the earth.
Sasa msiwe na mawazo ya akili zenu wenyewe.
So do not have the ideas concerning your own understanding.
Mpeni Mungu nafasi atawale maisha yenu, atawale na maisha yenu katika kuzaa, atawale maisha yenu.
Give God a chance that he may rule your life. That he may rule your lives in giving birth, that he may rule your lives.
Atakupa watoto wangapi?
How many children he'll give you?
Atakupa watoto wangapi?
How many children he'll give you?
Mpeni nafasi Mungu atawale maisha yenu, wala usikae kwanza kuwaza sijui nitafanyaje, niko peke yangu tena nilikuwa nikasumbuka sumbuka, na sasa nimepata mtu mwingine wa kunitegemea.
Give God a chance that he may rule your lives. Do not sit down and begin planning. I don't know what I'm going to do. I was alone and I used to get some trouble. Now I've got another person that depends on me. No.
Mungu anajua.
God knows all that.
Mbona wakati huo hakukuamuru kaoa?
Why is it that at that time he never commanded you to marry?
Ameamuru maana amejua unaweza kukaa na huyo.
He has commanded you because he has known that you are able to stay with this one.
Mungu alisema wala sitakuacha kabisa, wala sitakupungukia kabisa.
So God said, and I will not forsake you at all, and I will not lack from you.
Maana anajua wewe unataka kula, anajua huyu anataka kula, anajua huyu ana mahitaji haya.
Because I know that you want to eat, and he knows that this one wants to eat, and that one has those needs.
Kwa hivyo mwishi kwa kuamini Mungu aliyosema maisha yenu yote.
So live believing God or what God said. Your lives.
Mwisho mkiamini lile Mungu aliyosema, ndipo mtakuwa watu wa kupendeza Mungu.
You should live believing according to what God said. That the time you'll be people who are pleasant before God.
Naomba kanisa tusimame sote, tusimame sote.
So I'm asking the church to stand up. Let us all stand up.
Kama ulikuja kuwa shahidi wa maharusi hawa, haya simama kama vile walivyosimama wao, ili tuwaombee Mungu awatimizie zile ahadi zote alizoahidia wenye kuoana.
If you have come to bear witness of these brides, now stand up the way they are standing up, so that we may pray for them, that God may fulfill to them all the promises that he promised to those who come into marriage. Now let us all bow down our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu. Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa mibaraka mikuu. Umewalinda watoto hawa, umewaongoza Bwana, walinda kwa kila njia mpaka wamefika siku hii ya kuja kuunganishwa kuwa kitu kimoja. Baba, ninakushukuru kwa ulinzi huo. Baba, uliahidi kwamba Bwana wazaane wakaongezeke wakaijaze nchi. Bwana, ukawalinde, mawazo yako yawe ndani yao, fikira zako ziwe ndani yao. Bwana, ukawaongoze, ukatawale maisha yao Bwana. Kila wanachokifikiria Bwana uwe juu yao, kila wanachokiwaza Bwana uwe juu yao, kila watendacho Bwana, mkono wako wenye nguvu uwe juu yao, uwe juu ya jambo hilo, ili kuwafanikisha katika yote watendayo Bwana. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini Bwana ahadi hizi ni zako wewe na unazikamilisha katika maisha yao. Nashukuru Mwokozi mwema kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo bado kazi moja,
Now we are remaining with one assignment.
Ili tumalize,
So that we may wind up.
imesalia kazi moja tu.
We are remaining with one assignment.
Inua mkono wako. Haya, kutoka saa hii ujue huyu si mvulana tena na huyu si msichana tena.
Okay. From this time, you should know Brian is no longer boy, and this one is no longer girl.
Huyu ni mke wa mtu na huyu ni mume wa mtu.
This is somebody's wife, and this is somebody's husband.
Kama ukiweza angalia saa, utajua waliunganishwa saa ngapi.
If you are able, you can check the time and you know what time exactly they were united.
Bwana atubariki sana, atubariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana.
Mhubiri wa siku ya leo ikiwa ni si mwingine ila ni Mzee Raymond Zia. Ameweza kutoa ruhusa kamili na kuwashikanisha. Hivyo basi watakapotoka pale wataweza kwenda pale nje ya lango hili la kanisa, lile lango kuu, na hapo hapo wataweza kuchukua picha za ukumbusho. Kutakuwa na photo session pale nje, na wale ambao watapiga picha na maharusi hawa watakuwa wanasomwa. Baadaye ile listi ikiisha kukamilika, basi maharusi hawa tena wataondoka kwenda kwa photo session nyingine ambayo watakuwa wanapiga tu na wale wasimamizi wao. Kwa hivyo wale wengine wote ambao ni wa kupiga picha watapiga picha hapa nje, na hivi sasa watatoka pale jukwaa wakiongozwa na nyimbo za harusi. Nyimbo hizo zitakuwa zinaongozwa na kwaya ya makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship. Kwa hivyo maharusi pamoja na wapambe wao, na waomba tafadhali muwe tayari kutoka. Tasimama pale kwenye lango lile kuu la kuingia. Hapo ndipo mtaweza kupiga picha wakati ambapo tunaongozwa na nyimbo na kikosi cha kwaya ya headquarter, kwaya ya makao makuu.
Mungu mulika vijana hawa, kwani tayari wako mlangoni, pingu za mikononi wameshika funguo za maisha yao. Mulika vijana hawa, kwani tayari wako mlangoni, pingu za mikononi wameshika funguo za maisha yao. E Mungu wabariki huyu bwana na bibi harusi katika maisha yao. E Mungu wabariki huyu bwana na bibi harusi katika maisha yao. Maisha haya ni ya milima, mabonde pia hata majaribu. E Bwana, hilo Maisha yao. Uvumilivu na kupendana, na pia kuaminiana, pesa nayo msiache, unyumba ukawe imara. Uvumilivu na kupendana, heshima pia kuaminiana, mlinde sana hayo msiache, unyumba ukawe imara. E Mungu wabariki huyu bwana na bibi harusi katika maisha yao. E Mungu wabariki huyu bwana na bibi harusi katika maisha yao.